Ushindani hasa wa soko la utalii duniani. Ukizungumzia Serengeti ina kilomita za mraba zaidi ya 14,000. Tukishindana na Masai Mara ambayo ina kilomita za mraba 1400. Ukizungumzia mlima Kilimanjaro, ukizungumzia ukanda wa bahari ya Hindi kilomita 1424. Unataja vingi tu, lakini Tanzania ni inashika nafasi ya 110 kati ya nchi 133 kwenye mazingira rafiki na mapato katika sekta ya utalii. Huu ni uenda wazimu, yani kwenye mtu mwenye akili nzuri unaona kabisa hatuko serious. Mheshimiwa Mwenyekiti, utakumbuka na mwenyekiti tulikuwa pamoja kwenye kamati ya Chengewani kuhusu sekta ya utalii wakati tunatafuta vyanzo vipya vya mapato. Leo hii kulikoni sekta hii, nimesoma hotuba ya Mheshimiwa Waziri, TANAPA mchango wake kwenye maendeleo ya jamii ni 1 billion. Wakati ukiangalia kwa mfano mlima Kilimanjaro peke yake mapato yake ni zaidi ya bilioni 60 kwa mwaka, ambayo ni asilimia 34 ya mapato yote ya sekta ya utalii. Lakini ukiangalia mazingira yanayozunguka mlima Kilimanjaro, likiweko jimbo la Vunjo, hali ya vijiji ambavyo viko karibu na mlima huo, hali yake ni hoi bin tabani. Leo hii mbunge unaambiwa uchangie kujenga shule, changia madawati, changia sijui huduma. Hii haiwezekani wakati vivutio tunavyo, fedha zipo. Hii ni serikali naamini ni endelevu ya chama hicho hicho. Serikali iliyopita, waziri mwenye dhamana alikubali kwenye bunge hili kwamba angalau asilimia 25 ya mapato yanayotokana na kwenye hifadhi hizi yaweze kuhudumia maeneo ambayo yako karibu na hifadhi hizi, ambayo ukiwa karibu na waridi unanukia waridi. Sasa leo hii ukiangalia maeneo haya yako hoi bin tabani, lakini mapato haya je, leo hii wizara yake inaendeleza ile sera ambayo ndio ilikuwa nataka iwe endelevu katika kuhakikisha tunapata mapato au la? Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba ya waziri inajichanganya. Ukisoma ukurasa wa 87 unasema mwaka 2014 walipata bilioni 4 kutokana na kodi za vitanda kwa watalii ambayo ni dola moja na nusu kwa kila kitanda kwa usiku. Ukisoma ukurasa wa 127 mwaka 2014 watalii waliolala watalii hotelini ni 1054 na wastani wa kukaa hotelini siku 10. Ukizidisha unapata zaidi ya shilingi bilioni 31 na sio bilioni 4 ambazo zimeandikwa hapa, na ni takwimu zinazotoka hapa. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shauri tu wizara hii ili iweze ikawa ni endelevu, lazima kuwa na mazingira rafiki kwa wawekezaji hasa wazawa kwenye sekta ya utalii. Ukiangalia kodi ambazo serikali inatoza kwenye sekta ya utalii na hasa tour operators ni zaidi ya 40. Tumeimba, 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 tumeimba. Ajira zinazotolewa vijana Marangu kule ambao wanaelekea mlima Kilimanjaro au matua guiders, hali ya maisha walionayo ambayo ni hoi bin tabani, hakuna sera ya kuweza kuwalinda vijana hao. Kama sekta ya utalii umesema indirectly inatoa ajira zaidi ya milioni 1. Je, wale ambao wanazalisha katika sekta hii hali yao inakuwa ya namna gani? Mheshimiwa Mwenyekiti, ada hizi, tozo hizi, leseni hizi ambazo wewe unamkamua ng'ombe tu, huna namna bora ya kuweza kumlisha huyo ng'ombe ili aweze kutoa maziwa zaidi. Angalia utalii wa kusini ulinganishe na utalii wa kaskazini. Na kama huu utalii wa kaskazini unazalisha zaidi, unasaidiaje utalii wa kusini ili kweli kama sisi ni wa pili kwa vivutio vya utalii tuweze tukafaidika na rasilimali hii badala ya danadana ambazo tunapiga kila siku hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, angalia viwanja vya ndege kwa mfano cha Musoma kiko kwenye hali gani? Angalia kiwanja cha ndege cha Iringa kiko kwenye hali gani? Angalia viwanja vya ndege vya kusini kwa mfano Masasi pale, ile airstrip iko kwenye hali namna gani? Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shauri tu kwamba uangalie upya tozo na ada na leseni katika sekta hii ili kujenga mazingira rafiki na endelevu, na hizi fedha zinazotokana na tozo zirudi sasa kwenye sekta yenyewe, na hasa kujenga miundombinu ambayo itakuwa ni rafiki na tuweze tukazalisha zaidi. La sivyo uwezo kukamua tu wakati utengenezi hali ya ulinzi na usalama kwenye mbuga zetu na kwenye mazingira ya utalii, hali ya miundombinu ya vyoo na hali ya maji, hali ya barabara, hali yote ya mazingira ambayo ni rafiki katika sekta ya utalii. Nije kwa wanyamapori, vitalu zaidi ya 50 vimerudi.
Mwaka 2008 na 9 serikali ilikuwa inapata zaidi ya dola milioni 20 kwa mwaka kutokana na uwindaji. Leo hii mazingira yamekuwa tofauti kwenye soko la ushindani. Mwaka jana serikali imepata dola milioni 4 tu kutoka dola milioni 20 miaka 8 iliyopita. Sasa tuko tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Na hapa kwenye ukurasa wa 36 tunawapongeza TANAPA, ndio wanafanya kazi nzuri. Mlima Kilimanjaro uhifadhi umekuwa wa kwanza kivutio katika bara la Afrika, lakini je, mazingira yale yanatuweka kwenye mazingira gani ambayo leo hii tunaweza tukasema kweli ya Tanzania au wanaozunguka mazingira hayo ni rafiki na ni endelevu? Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuombe kupitia kwako kwenda kwa serikali kwamba waangalie tena, narudia, kodi hizi, tozo hizi, na ukiangalia wawekezaji wazawa kwenye sekta ya wanyamapori ambao ndio tusaidia zaidi ya 90% wameondoka, wamefilisika. Jiulize kwa nini? Kwa nini hamkai nao? Kwa nini hamzungumzi? Kwa nini hatujengi mazingira rafiki? Ila huwezi kukaa mahali tu ukajifungia watu wachache wanafanya maamuzi kwa wale wawekezaji ambao ndio wangesaidia taifa letu zaidi. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe kwamba Tanzania yetu hii tuna haki nayo sote kwa pamoja, na mawazo mazuri ni mawazo mazuri tu, hata kama ingekuwa imetoka kwa shetani. Ukisoma taarifa ya kambi rasmi ya upinzani kuna mawazo luluki ambayo yataisaidia sana serikali. Ukisoma taarifa ya kamati na kamati hasa ukurasa wa 12 na 13 ni mawazo mazuri kweli kweli, lakini mbona tunarudia kauli zile zile, kauli zile zile, kauli zile zile, miaka nenda rudi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni shauri kwamba Mheshimiwa Waziri afanye semina na wabunge wote, wabunge wampe mbinu mpya, mawazo mazuri, fikra mpya za kisasa za kuhakikisha wizara hii miaka 5 ijayo tunatoka hapa tulipo kwenye asilimia 17 ya GDP tuende hata asilimia 30 mpaka asilimia 50, tuendane na kweli, kwa kuwa sisi ni wa pili kwa vivutio vya utalii duniani. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana. Mwenyezi Mungu.